Gentlemen, hit them up with this one.
Ni April 24 mwaka 2022 nilikupatia taarifa kumhusu msanii Davido kuwa Mei 21, inamaanisha mwezi huu atahusu Nairobi nchini Kenya kwa kufanya performance, na tangazo ambalo liliwekwa rasmi lilidai kwamba msanii huyo atahusu Nairobi, licha kwamba kutangaza venue, lakini wakasema kwamba full details wataziachia hivi karibuni, na haikuwa hivyo. Sasa moja kati ya viongozi kutokea kwenye management ya msanii Davido amekwisha kuthibitisha kwamba hakuna tamasha lolote ambalo msanii huyo atahusu, na watu wawe makini na fedha zao, yani kununua tickets ambazo huenda zimeanza kuuzwa kwa ajili ya tamasha ambalo limedaiwa kwamba msanii Davido atahusu kwa Nairobi. Meneja wa Davido aitwaye Bobo F Ajudua kupitia Twitter ameweza kulithibitisha hilo ya kuwa tamasha la msanii Davido kwa Kenya ni fake, na kama nilivyokuambia tangu mwanzo, msanii Davido hana ugeni kwa kufanya performance Kenya. Tayari alikwisha kuhusu kwa mwaka 2015 na mwaka 2018, na kama angehusu kwenye tamasha hili basi hii ingekuwa ni mara yake ya tatu kuhusu kwa Kenya. Lakini sio hivyo tu, Rema kupitia Rave and Roses Tour ambayo imekuja mara baada ya kuachia albamu yake ya kwanza kwenye kivyake ya kimuziki Kenya, ni eneo ambalo amelijumuisha ukiachana Uganda pamoja na Tanzania. So wiki hii Mei 7 Rema atatua nchini Kenya kwa ajili ya kutumbuiza kupitia Rave and Rose Tour. Hili amelithibitisha yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kwa mwaka jana pia tuliona kipindi ambacho msanii Wizkid L alikuwa akifanya vizuri na Made in Lagos Tour nje ya Afrika. Kuna moja ya waandaaji wa matamasha kwa nchini Kenya walisema kwamba msanii huyo atahusu pia kwa Kenya, lakini baadaye kaja kuthibitishwa kwamba tamasha ambalo limetangazwa kumhusu msanii Wizkid L kutokea nchini Nigeria kwa Kenya ni fake. Hii hapa ni SNS Management.